This is a BMTV online channel.
Mambo vipi mtazamaji wa BMTV, jina langu ni Patrick Zakaria aka Pavic Party. Kama unavyojua tunafanya interview na watu tofauti tofauti, awe maarufu asiwe maarufu, ili mradi vizuri. Siku ya leo atatuambia mambo ambayo anayapitia, changamoto anazozipitia, na mpaka hatua hii aliyofikia sasa hivi na kule ambako anakoelekea. So don't go anywhere, stay tuned yo. Mambo Suzy?
Poa, mambo.
Fresh, ningependa nifahamu majina yako matatu.
Susan Laurent Mwasi.
Mzaliwa wapi?
Moshi, Kilimanjaro.
Okay, safi sana. Safari ya kuja Dar ili ulizaliwa hapa Dar au ulizaliwa huko huko Moshi?
Nimezaliwa Moshi kule kule. Huku nimekuja tu kutafuta.
Sana. Huyu dada ni fighter sana ise. Kama unavyoona ile eneo ambayo tupo hapa ni yeye mwenyewe ambaye amefight na mpaka sasa hivi yuko eneo hili, na tunatarajia mambo makubwa zaidi hapo baadaye aje kuyafanya, kwa sababu ndo kwanza anaanza. Kwa sasa hivi yuko na miezi miwili eneo hili. Suzy, changamoto zipoje hapa?
Changamoto zipo nyingi kwa kweli.
Ikiwemo
Biashara leo inaweza ikawa nzuri, hiyo ni changamoto ya kwanza. Kesho ikawa sio. Yaani mteja anaweza akaingia leo, kesho asiingie. Akaingia akauliza kitu akaondoka na asinunue chochote na wala asipate huduma yoyote. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunazipata sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
sawa sawa. Ungependa serikali labda isimamie kwenye swala lipi zaidi kwa nyinyi wafanya biashara wadogo wadogo?
Yaani tungepewa kipaumbele kwa kweli. Yeah.
Kama kipi kipaumbele, kama kipi labda ungependa ufanyiwe nini, yani
Support.
support.
Yeah.
Sawa sawa. Inasemekana kwamba ulishawahi kufanya makeup kwa video vixen kadhaa hivi katika video kadhaa ambazo ulishatoka. Vipi swala zima la platform, ulipataje ile platform mpaka ukamiti nao watu kaanza kufanya nao hivyo vitu?
Kuna msanii najuana naye wa kiume ambaye aliniletea wadada. Yeah. Nikawafanyia huduma, wakaenda wakashoot zao video.
Okay, kwa yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi ambaye anacheki BMTV Tanzania, ikumbuke kwamba tuko maeneo ya Namanga Msasani, SNF Makeup Store ambapo anapatikana Sister Suzy au vipi? Jina lingine AKA ulinitajia AKA hapa.
Yeah, Princess Suzy.
Princess Suzy. Umesikia mwenyewe anaitwa Princess Suzy. Kuna swala zima kabisa la mtaji. Vijana wengi sana wanatamani kufanya vitu, sawa, lakini sasa wana changamoto kubwa wanayopambana nayo ni mtaji. Utakuta mtu anakuambia yo, I want to do something lakini sina mtaji yani. Wewe ilikuwaje kwako?
Ni changamoto pia, ila nilijitahidi na nilitafuta hela kadri ya uwezo wangu. Ndani ya miaka 2 ndo nikapata aka kamtaji unavyoona hapa, ndo nikapaanzisha hapa. Hivyo hivyo.
Wadada wengi wa mjini sana yani wamependa vitu vya kupewa, of course yani wanapenda sana vitu vya kupewa. Sasa sijajua kwa Suzy upande wake, je, ana sponsor? Unajua kuna masponsors wanaweka wanawake mjini hapo. Usimuone mwanamke ameng'ara kama hivi anatumia simu kali nini mzuri, ujue kuna masponsors nyuma yao. Vipi kwako wewe Suzy?
Kwangu mimi sina sponsor, ila ni jitihada zangu mwenyewe. Yeah.
Kama ulivyosikia bwana, jitihada zake mwenyewe, hana sponsor. Sio kwamba hana sponsor eti ndo nakaribishwa, no. Ana boyfriend na maisha yake. Kwa hiyo chillax bana, hapa ni kwa ajili ya kufanya makeup tu, sio vitu vingine. Issue nyingine kuhusiana na maisha yako ya kawaida, labda tuzungumzie unaishi na mtoto au umeolewa au umekwaje?
Sina mtoto, sijaolewa, ila na boyfriend tu. Yeah.
Okay, fine bana, ana boyfriend. Kwa hiyo mzigo ushabanwa bwana. Kwa hiyo kama ulikuwa na wazo la kummendea mendea hapa hiyo ishashindikana ise. Sasa tunaamini kwamba ukimfanyia kitu mtu mkubwa au mtu maarufu kinaweza kawa na soko, amini brand yako inaweza kawa kubwa sana. Umeona? Let's say kuna watu ambao wanafanya shughuli hizi za kuwavalisha wasanii. Umeona? Mtu anamvalisha msanii lakini baadaye pia anakuwa na jina kubwa, anakuwa na market kubwa sana. Wewe umejipangaje katika soko hilo la kumfanyia kitu fulani mtu maarufu ili mradi wewe mwenyewe brand yako ije kukua?
Na plani hiyo, ila sio sasa hivi, kwa baadaye kidogo.
Na plan hiyo labda ya kumtafuta msanii wa kike mkubwa ambaye nitamfanyia huduma ya makeup for free.
Okay, Suzy, ningependa nifahamu hapa ni sehemu ya biashara au vipi, na kuna wateja wa aina mbalimbali wanafika hapa, labda changamoto zipi ambazo wanakuletea, yani unazipata kutoka kwao?
Mteja anaweza akaja ukamfanyia huduma asirizike ukarudia tena. Vile vile kuna wateja wengine wanaokuja wanataka pombe, mpaka uagize pombe kule umletee. Mwingine anataka chakula, yani kila mteja ana nani yake kwa kweli. Kuremba, I mean makeup kwa maharusi, kwa mtu yoyote, kwa wasanii. Tunafanya pedicure ya miguu, yani tunatengeneza kucha, tunafanya scrub ya uso, ya vitu kama hivyo.
Na wafanyakazi kama hapa una wafanyakazi wangapi? Kwa sababu ndo kwanza unaanza, una miezi miwili sasa hivi. Wafanyakazi unao wangapi?
Kulingana na kazi yangu hii, na wafanyakazi watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Huyo wa kiume special kwa pedicure na kucha, na wawili special kwa makeup. Yeah.
Okay, nice. Mimi ningefurahi zaidi nije nione kitu kikubwa sana hapo baadaye. Umeona? Kwa sababu sasa hivi ndo kwanza unaanza, naamini utakuja utafanya vizuri sana, kwa sababu kwa hiki ambacho umekifanya sio kazi ndogo. Unahitaji hongera sana yani, kwa sababu ni mwanamke, afu ukizingatia yani kuna changamoto nyingi sana zinapatikana hapa, labda hauhitaji msaada wowote kutoka kwa mwanaume wakati unaanza hii kazi.
Nilihitaji kidogo sana. Yeah, na sio hela, ushauri tu ndo nilihitaji kutoka kwa boyfriend wangu. Yeah.
Nje na boyfriend yako hakuna hujapata msaada mwingine wowote hata huo ushauri nje na boyfriend yako?
Wapo wengi walionishauri, wapo wengi, sio wanaume tu, pia wanawake. Yeah.
Okay, fine bana, kama nilivyokuambia tuko maeneo ya Namanga, maeneo ya Msasani huko, tuko ndani ya S&F Makeup Store. Tunakutana na Suzy hapa ndo andaye tunapiga naye story nyingi kidogo ama story chache, lakini mpaka hapo nafikiri ushapata kufahamu kile ambacho nini Suzy anakifanya maeneo haya. Kwa kumalizia tu, unaongea na watazamaji wako ambao wana check BMTV time hii, labda ungependa wakaribishe hapa au una kitu gani cha kuambia kipya au unawakaribisha kwa namna gani hapa?
Yaani cha kwanza nawapenda sana, wakaribie ofisini kwetu S&F Makeup Store, iko Namanga Msasani, karibia na Edo Chips, inajulikana sana, yani ni famous. Wakaribie sana wapate huduma mbalimbali. Tuna nywele pale unaweza ukaziona original, tuna sehemu ya kutengenezea kucha, tuna remba kama hivi maharusi, vitu vingi tunatengeneza nywele, dread, everything you can get here. S&F Makeup Store. Nawapenda sana, karibuni.
Yeah, bana, ndo ashamaliza. Kwa hiyo kama bado hujapata hiyo nafasi ya kuja huku, karibu sana ise, kwa sababu ni sehemu pekee ambapo unaweza kupata huduma ya makeup Pavic Party. Tucheki kupitia Instagram, tunatumia kama BMTV Tanzania, lakini pia usikose kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni BMTV Tanzania. Pia unaweza kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mimi nafahamika kama Pavic kupitia Instagram, Facebook kama Twitter. Lakini Suzy, vipi wewe, wateja ambao wanakucheki hapa wangependa wafahamu mitandao ya kijamii ambayo unayotumia ili mradi waweze kupata njia rahisi ya mawasiliano?
Natumia mtandao wa Instagram kwa Susan Beauty Shop, vile vile Snapchat Susan Mwase. Yeah.
This is a BMTV online channel.